Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake lenye utukufu ambao unitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervasi. Leo tena nipo katika ikulu ya Agano la Saba, niko na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, mtawala wa Agano la Saba, ambaye ndiye njia sahihi ya kuweza kutufikisha katika ufalme wa Mungu. Siku ya leo tutakwenda kujua ubatizo yeye katika hekalu lake takatifu anaufanya kwa namna gani, lakini pia tutapata kuelimishwa ubatizo ni nini kwa wale ambao pengine tutakuwa hatujui maana ya ubatizo. Kwa wale ambao hujui ubatizo ni nini, tutakwenda kujua ubatizo ni nini kutoka kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nachokusihi tu twende tukamsikilize tukiwa tumetuliza fahamu zetu, ili kusudi tupate ukielewa kile ambacho anakimaanisha. Utukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina mtumishi wa
Mfalme Zumaridi, watu wamekuwa nyakati zingine wakipata utata katika fahamu kutofautisha kati ya wokovu na ubatizo, lakini kawa ni vyema siku ya leo tuangazie ubatizo katika makanisa, kwamba kuna tukio ambalo huwa linatendeka mara kwa mara, aidha kwa watoto au watu wazima, kwamba lazima abatizwe aidha kwa kuzamishwa mtoni, ziwani au kwa maji. Sasa kuna mtazamaji mmoja wa ZumaridiNews TV akawa ameuliza kwamba wewe ubatizo wako unaofanya namna gani, kwa sababu ana mtoto anahitaji abatizwe katika mikono yako.
Amina mtumishi wa Mungu, ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali lako zuri. Pia namshukuru hata yule aliyeuliza swali hii, naamini kwamba atakwenda kupokea kile ambacho nakisema mahali hapa. Pia hata wengine watapata neema kupitia yeye.
Amina.
Ubatizo kwa ubatizo, mimi kama mimi, Mungu Baba kipindi ananitokea mimi aliniambia habari ya ubatizo.
Ndio.
Umeona? Kipindi ananitokea mimi kabisa ile siku ya mara ya kwanza aliniambia mimi ni Mungu, mimi ni roho, sina mwili, nimekuja katika umbo hili kusema na wewe.
Ndio.
Umeona? Baada ya kuniambia hivyo kama mimi ni roho nimekuja katika umbo hili kusema na wewe, kwamba nimekuja mimi Mungu nimekuja ili niwape wanadamu ubatizo wa roho.
Ndio.
Umeona? Niwape wanadamu ubatizo wa roho kwa sababu dhambi zote ziko katika roho. Umeona? Haziko katika mwili.
Ndio.
Na mimi Mungu nachukua roho kuipeleka katika ufalme. Sichukui mwili. Unaona?
Ndio.
Kwa mwili unabaki hapa ila roho inaenda katika ufalme. Kwa mimi Mungu nimekuja duniani kwa habari ya ubatizo wa roho, toba ya roho.
Ndio.
Ubatizo wa roho ni sawa toba, yani utakaso wa roho. Kwa hiyo mimi akawa amenielezea hivyo, Mungu akaniambia kwamba nataka nikae ndani yako, nifunge naye mkataba ili ubatize watu katika roho. Umeona mtumishi wa Mungu?
Amen.
Sasa mimi kwa kweli sikuelewa anacho, maana nilikuwa bado mtoto, sielewi maana ubatizo wa roho ni nini, na miaka 9, yaani mdogo kabisa sijui.
Ndio.
Lakini baadaye alikuja akanifafanulia baada ya kuwa mkubwa sasa, yaani alikuja kunifafanulia baada ya kuja kunikumbusha zile ndoto zote ambazo nilikuwa naziota.
Ndio.
Maana mimi nilikuwa najua tunaota ndoto, sielewi chochote kile kwa ndoto, nikiamka asubuhi nilikuwa nimesahau.
Ndio.
Baada ya saa kuja Mungu, mimi mwenyewe tu nikaanza kwanza kuwahubiri watu habari ya rohoni, habari ya ubatizo wa roho bila kujua.
Ndio.
Baadaye sasa Mungu ndo akaja akanifunulia, kama umekumbuka ile ndoto niliyokuambiaga zamani miaka mingi iliyopita 90 na kitu.
Ndio.
Ndio ile ndoto yote ikaja kwenye kumbukumbu yangu. Unaona, ndio haya unayoyahubiri leo. Umeona kitu kama hicho. Na sio wewe unayehubiri, mimi Mungu ndani yako. Kwa hiyo akaanza sasa kunielimisha kwa habari ya ubatizo wa nini? Ubatizo wa roho. Akaniambia wanadamu wengi duniani wanabatiza watu kwa maji. Umeona, akaanza kuniambia wanabatiza watu kwa maji haya ya kibinadamu. Umeona? Maji ya kibinadamu hayawezi kumtolea mtu dhambi. Maana ya ubatizo ni maana ya utakaso. Akaanza kuniambia ni maana ya utakaso. Yaani kumtolea mwanadamu dhambi na kumweka yani azaliwe kwa upya.
Ndio.
Umeona kitu kama hicho? Azaliwe kwa upya, awe mpya, awe yani aingie katika orodha ya Mungu. Umeona kitu kama hicho? Maana mtu kama hajabatizwa, ina maana anakuwa bado hajaingia katika orodha ya Mungu, anakuwa bado ana njia ambazo zimpendezi Mungu. Ana tabia chafu ambazo zimpendezi Mungu. Kwa hiyo wakaniambia wanadamu wengi wanabatizwa kwa maji. Hasa unapombatiza mtu kwa maji ni sana kumuosha tu kibinadamu hivi, lakini bado dhambi zake ziko pale pale. Maana ya ubatizo ni kumtolea mtu dhambi yake, na dhambi haikai mwilini. Dhambi inaanzia katika roho. Akaanza kunifafanulia Mungu mwenyewe kwa njia ya sauti kwamba dhambi inaanzia katika ulimwengu wa wapi? Katika ulimwengu wa roho, rohoni, kisha inakuja katika ulimwengu wa nini? Wa macho ya damu na nyama. Akaniambia mfano mzinzi. Mzinzi katika ulimwengu wa macho, damu na nyama, ukimuona hivi anamtamani mwanamke, lakini tamaa yake inakuwa rohoni.
Ndio.
Umeona? Inakuwa katika roho. Baadaye sasa anakuja anatimiza mwili wake na kuzini, lakini ameanza kuzini katika roho. Akaniambia mwizi, yaani sauti kaanza kunielekeza. Kwa mfano mwizi hawezi akainuka from nowhere kwenda kuiba. Lazima kwanza roho yake ianze kufanya mipango.
Ndio.
Baada ya mipango ndipo anaenda kufanyaje?
Kuiba.
Anaenda kuiba. Kwa hiyo unajua, kwa hiyo akaniambia kwamba unajua mambo yote hapa duniani huwa yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Hata wanadamu mlianzia kwanza katika ulimwengu wa roho. Umeona? Ndipo mimi Mungu nikawazilisha katika ulimwengu wa macho, damu na nyama.
Kwa tabia zote mbaya, dhambi zote mbaya, uasherati, ulevi, nini, yani vyote kabisa, kuvuta madawa kulevya, kutoa mimba, yani akanifunulia vitu vingi vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ubatizo unaotaka Zumaridi ukabatize duniani, nataka ubatizo wa roho, sio ubatizo kumwagia mtu maji. Akaniambia unaona Yesu? Akaniambia Yesu Kristo hakumbatiza mwanadamu kwa maji.
Ndio.
Umeona? Hakumbatiza mwanadamu yoyote kwa maji. Alisema mimi ni ubatizo wangu ni wa moto na roho, katika roho na moto. Kwa hiyo unaposikia kama Yesu alisema hiyo ubatizo wake ni wa moto na maji, ni wa moto na roho, sio moto kama mwanadamu mdumbukize ndani ya moto. Hapana. Moto ulikuwa unamaanisha pale ni neno la Mungu. Neno la Mungu linakuja na moto. Mwanadamu anapolipokea inakuwa ni moto, inakwenda kuunguza zile dhambi ndani ya mwanadamu.
Ndio.
Umeona? Na kinachosababisha mwanadamu kwamba mwanadamu atende dhambi si ni shetani.
Ndio.
Na shetani anakaa katika nini? Si katika roho. Kwa hiyo lazima ni ubatizo uje nini? Uje katika roho. Kwa hiyo mtoto mdogo kama mtoto mchanga, hana yeye hajui maana ya ubatizo.
Ndio.
Umeona? Hajui maana ya dhambi, haelewi maana ni mdogo. Kwa ubatizo wake mpaka atakapokuwa. Maana ya ubatizo ni kubadilika, ni kutolewa sehemu katika hali ya uchafu na kuwekwa katika hali ya utakatifu ya kumjua Mungu wa kweli ndani ya roho yako.
Ndio.
Hasa mtoto mchanga, labda mtoto na miaka 2, mtoto na mwezi mmoja, mtoto na miezi 3, hajui maana ya ubatizo. Hata unapoenda kumwagia maji sana kumuosha.
Ndio.
Kwa hiyo haelewi maana ya nini? Maana ya ubatizo. Mimi sijui wenzangu imani wanazitoa wapi.
Amina, labda
Wanaobatiza sielewi mimi wenzangu labda wanatoa wapi hizo imani za kubatiza watu kwa maji. Lakini mimi kama mimi Mungu ndiye alinitokea akaniambia, akanifafanulia kinagaubaga habari ya ubatizo.
nachokiona watakuwa walisoma Biblia kwamba Yesu alibatiza kwa moto, wakahofia wakimuweka mwanadamu kwenye moto ataungua. Kwa hiyo ikabidi uangalie kwamba Yohana alimbatiza Yesu mtoni. Kwa hiyo ikabidi watumie maji, lakini kama mwanadamu angekuwa akiwa kwenye moto haungui, wangekuwa wanawabatiza kwa moto mpaka dakika hii. Sasa Mfalme Zumaridi, kwa hiyo ina maana kwa mantiki hiyo, ina maana ubatizo hauna kikomo katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu kila siku anakuwa anazidi kutakaswa, anazidi kutolewa dhambi.
Yaani ubatizo ni maana yake ni kutolewa dhambi, ni kubadilika. Unapoona unaona kibinadamu unapoenda kubatizwa kwenye maji.
Ndio.
Anakuambia nimekuwa mpya, unaona anasema kabisa barabara nzima. Nimekuwa mpya, msemi sio fulani tu fulani, nimekuwa mpya. Sasa Mungu amenitambua. Hajatambuliwa kwa sababu gani? Mungu anatambua roho, atambui mwili. Unaona? Hata kama ukienda ukaoshwa kwenye mto, ukatoka, unaona mtumishi wa Mungu, dhambi iko rohoni, utatamani tu kuzini, utavumilia wiki moja.
Ndio.
Wiki ya pili utaenda, sababu dhambi iko wapi? Rohoni. Utavumilia kuiba wiki moja, wiki ya pili utaenda kuiba. Umeona? Paka wachawi wanabatizwa. Wanazamishwa ndani ya maji kwenye madimbwi. Anazamishwa leo kwenye maji, kesho na leo usiku huo anaruka na paa. Kwa sababu uchawi uko rohoni. Kwa kumbe mchawi anatakiwa apate msaada wa rohoni. Abatizwe katika roho. Ubatizo wa roho maana yake nini? Maana ya ubatizo wa roho, mtumishi wa Mungu, ni neno la Mungu lenye uhai unapokutana nalo linaitakasa roho yako. Maana roho ndio inaenda mbinguni, sio mwili.
Ndio.
Unaona? Roho ndio inaenda mbinguni na roho ndio inatakiwa itakaswe na dhambi zote, uhalifu wote, ubaya wote, uchawi, ulevi, uzinzi, uasherati uko rohoni. Kwa mwanadamu anatakiwa abatizwe katika nini? Katika roho. Unaposikia kwamba imeandikwa kwamba Yohana alimbatiza Yesu Kristo kwenye maji, kwenye mto, ni kweli.
Ndio.
Umeona, sijakataa. Kweli kabisa Yesu alibatizwa ndani ya mto. Kwa sababu neema ya Mungu Yesu ilikuwa bado haijadhihirika. Wakati wa Mungu hujafika. Hata mimi nilibatizwa kwenye maji.
Ndio.
Umeona, hata mimi mwenyewe nilibatizwa Sabato. Nikazamishwa kwenye maji ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaambiwa kwanza utakuwa fulani jina lako. Unaona? Lakini Mungu sio kwamba eti Mungu alikuwa hayumo ndani yangu. Alikuwemo, alikuja afika wakati na sana majira ya kuonekana duniani.
Ndio.
Kwa hata Yesu pia anabatizwa wakati wa Mungu wa kujidhihirisha duniani kuja afika. Kwa Mungu kuna haina budi apitie kule kule kwa wale wanaopitia.
Ndio.
Ila ili baadaye ndiye nimwambie maana ya nini ya ubatizo. Kwa hiyo Yesu naye baadaye alikuja akaeleweshwa na Mungu maana ya ubatizo. Na ndio maana Yesu hakuwabatiza watu ndani ya maji. Aliwabatiza katika roho na moto. Na maana katika roho na moto ni neno la Mungu linakwenda ndani ya roho ya mtu. Linakwenda linatoa dhambi, linatoa uchafu wote, dhambi. Mwanadamu unakuwa mpya. Unaona, ni kama pale kanisani. Kama kwa mfano kama mitume wangu ambao wanasoma ramani. Na maana wale kuna mitume mle nilikuta wanavuta bangi. Kuna mitume mle niwakuta ni majambazi. Kuna mitume mle niwakuta ni watoaji wa mimba wazuri. Unaona? Ni wazinzi wazuri. Lakini ningewazamisha kwenye maji tu nikawaibua hivyo, leo wangekuwa mitume. Mtumishi wa Mungu. Leo angemsomea mtu taarifa, mtu yuko nchi za nje akajua shida zake zote. Umeona? Ningemzamisha tu kuanzia leo umekuwa Juma, nimekutoa kwenye Hamisi, nimekuweka kwenye Juma. Unaona? Je, hiyo kalama ingekaje ndani ya roho zao? Kalama ya kumsoma mtu mpaka mtu ana ukimwi, anamwangalia hivi anamwambia umeathirika.
Na hajulishi mnene kama mimi, lakini akimwangalia katika kama alionayo, anamwambia wewe una HIV au figo zako zimefeli au bandama lako limefeli. Umeona? Kumbe Mungu Baba ndani ya Zumaridi, wale mitume ambao wanasoma ramani mpaka sasa katika chini himaya ya Mfalme Zumaridi, wanasoma ramani kutokana na jinsi walivyopata ubatizo wa Roho. Zile dhambi zote zimekwanguliwa kupitia mafundisho. Unaona? Yale mafundisho niliyokuwa nayatoa na yasikiza kwa makini ikawa moto kwao. Kwa hiyo ile dhambi zikachomwa ndani yao. Zilipochomwa zile dhambi ndani yao wakaziogopa zile dhambi. Wakageuzwa wakawa wapya. Na ndio maana leo tunaita mitume wa Zumaridi. Na wana vitu vya kimungu ndani yao. Wana kalama, wana vitu vya ajabu mpaka wanadamu wanawashangaa. Wanasoma ramani, mtu anamsoma mambo yake yuko nchi za nje. Yuko Uingereza, Marekani, Botswana, wapi. Lakini wanampatia mambo yake mpaka anashangaa. Hawa watu mimi niko nchi za nje wamenijuaje? Au nani kawaambia? Hamna mtu aliyewaambia. Kumbe ni ile kuzaliwa kwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Kwa mara ya pili. Unaona? Unajua hata Yesu Kristo alimwambia Nikodemo. Unaona Yesu Kristo, ili uone ufalme wa Mungu utakiwa uzaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Uzaliwe mara ya pili ndipo utauona ufalme wa Mungu. Maana Nikodemo alienda kumuuliza Yesu, nifanye nini niuone ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia zaliwa mara ya pili. Umeona? Na kuzaliwa mara ya pili akamwambia wapaswa uzaliwe katika kwa maji na kwa Roho, ndipo utauona ufalme wa Mungu. Kwa sasa Nikodemo akasema nitazaliwaje tena kwa mara ya pili? Imani nirudi tumboni kwa mama yangu tena, unaona? Yeye akaenda kimwili. Nizaliwe mara ya pili kivipi? Niingie katika tumbo la Mungu. Kumbe Yesu alimaanisha ubatizo. Maana uzaliwe kwa maji na kwa Roho, ndivyo alivyomwambia. Maji aliyomaanisha Yesu Kristo ni mafundisho, akae chini, aijue kweli, roho yake ibatizwe kwa neno. Unaona? Ikishabatizwa kwa neno ina maana anakuwa mpya, ndipo ataona ufalme wa Mungu.
Amina. Mfalme Zumaridi, kuna watu ndani wametunza vyeti. Siku misiba inapokuwa imetokea, kwanza kiongozi akifika pale anauliza alibatizwa, wanakimbilia cheti ndani kwamba hiki hapa alibatizwa, lakini kiongozi, majirani wanajua kabisa huyu alikuwa ni mlevi mzuri ambaye alikuwa anakesha baa usiku kucha. Lakini mwingine ambaye alikuwa hakeshi baa lakini kile cheti hana, wanasema huyu hazikwi, ni mpagani, lakini huyu mlevi mzuri yeye ni mtakatifu kwa sababu alibatizwa, anaenda kuzikwa. Nini hatima ya watu hawa mbele za uso wa Mungu?
Unajua ndugu mtangazaji, pamoja na ndugu na watu wote duniani wanaonisikiza kwa ujumla, cheti sio solution. Umeona? Mtu unaweza kuona kama jinsi unavyoongea hapa. Unaweza ukabatizwa, ukapewa na cheti, usiku unakufa, cheti wakakiangalia kule wewe ni Mkristo halali kupitia ile cheti, wakakuzika vizuri. Unaona? Kumbe pale wamekuzika tu, lakini katika ulimwengu wa roho mbingu hujaikanyaga. Kwa Mungu haangalii cheti, haangalii karatasi. Mungu anaangalia roho ya mwanadamu, sio karatasi. Umeona kitu kimoja, mtumishi wa Mungu, uzikwe vizuri, uzikwe nini? Mungu anachoangalia, haangalii kuzikwa kwako vizuri. Haangalii katika kuzikwa kwako kula pigiwa parapanda. Haangalii katika kuzikwa kwako umeimbiwa nyimbo ngapi. Haangalii katika kuzikwa kwako umekusanyikana mamilioni ya watu na kuzika, hapana. Anachoangalia ni roho ya mwanadamu yule aliyechukuliwa kwa wakati ule. Kipindi yuko duniani, je, aliishi mazingira gani? Roho yake ilipona au alibatizwa kibinadamu akaandikiwa na akaandikiwa na cheti cha ubatizo, baadaye akazikwa vizuri? Mungu aangalie hayo. Mungu Baba anaangalia roho ya mwanadamu kipindi yuko duniani, je, alisimamaje mbele za Mungu? Roho yake sio karatasi. Maana karatasi ukienda mbinguni pale kwa pale langoni, ukifika pale langoni, ukikuta wale walinzi wa mlangoni wale ambao wanaona hukumu za kuingiza mbinguni, kama unaingia mbinguni kusifu na kuabudu, unaingia mbinguni kwenye moto.
Ndio.
Huwa wewe huwezi ukaenda na cheti pale. Hiki cheti cha ubatizo kitabakia kuwa mwili. Kipo katika mwili.
Ndio.
Kwa kama kipo katika mwili cheti cha ubatizo, hauwezi ukafa ukakichukua ukaenda nacho ukaenda kuonyesha wale mlangoni, mimi nilibatizwa. Hapana. Kinachoangaliwa pale ni roho yako. Je, ilibatizwa? Ilipokea kweli ya Mungu roho yako? Neno la Mungu la kweli la Mungu neno la Mungu la kweli, je, ulilipokea? Je, ulibadilika tabia yako? Maana unaweza kuwa na cheti lakini bado unazini. Unaweza kuwa na cheti lakini bado mchawi. Sababu wachawi wengi wako makanisani na wana vyeti vya ubatizo. Unaona? Majambazi wengi wako kanisani wana vyeti vya ubatizo. Walevi wengi wako kanisani na wana vyeti vya ubatizo. Wazinzi wanaochukua waume za watu wako makanisani na vyeti vya ubatizo. Sasa hao je, Mungu anaweza kawaingiza kupitia vyeti vyao? Au Mungu anaweza kawaingiza mbinguni kupitia roho zao? Umeona? Kumbe wanadamu hakika jamani, tufunguke tu fahamu zetu. Yaani itafikia hatua Zumaridi mtamkubali.
Amina. Mfalme Zumaridi, sehemu kubwa ya watu wengi wana hivyo vitu ndani, vyeti wamevitunza ndani, wakitumainia kwamba ndio msaada wao wa kuthibitisha utakatifu wao mbele za Mungu. Nini wito wako kwa jamii ya dunia nzima?
Wito wangu kwa jamii ya dunia nzima, napenda kuambia wanadamu wote duniani, Mungu ni roho, anaangalia roho yako. Haangalii karatasi. Karatasi ni mwili. Haangalii kuzamishwa ndani ya maji. Kuzamishwa, unaweza kuhamishwa leo, kesho ukaenda kuiba. Unazamishwa leo, kesho leo hiyo usiku ukaenda kuzini. Unazamishwa leo kwenye maji, usiku unaenda kuloga. Kwa sababu umeoshwa kimwili tu. Unaona, umepunguza gharama ya bili ya maji. So kwamba umeoshwa leo ndio umekuwa msafi, hapana. Kuwa msafi ni roho ya mwanadamu. Wito wangu nawaambia wanadamu wamtafute Mungu katika roho na wabatizwe katika roho. Napomaanisha kubatizwa katika roho, neno la Mungu la kweli ili upate kulisikiliza. Neno ni Mungu. Unapolisikiza ile neno, Mungu anakutolea uchafu wote, anakubatiza roho yako. Dhambi zote ziko rohoni, uzinzi uko rohoni, ujambazi uko rohoni, uwizi uko nani nini, ulevi uko rohoni, uchawi uko rohoni. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia roho yako ibatizwe kwa neno lenye uhai. Ukutane na mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu, ambaye amepewa, amehakikishwa, amepimwa katika vipimo vyote na Mungu Baba akamtuma duniani. Ukimpata mtumishi kama huyo, unaona, ukisikiliza neno lake, neno lake likae ndani yako, linatakasa roho yako, linakubadilisha hata tabia yako, utajiona umebadilika. Ulikuwa muongo, utajiona uongo umeuacha. Ulikuwa mchawi, unaona uchawi unaanza kufa ndani yako. Ulikuwa jambazi, unaona jambazi unaanza kuacha. Kwa unabadilika, sio kubatizwa kwa mwili. Kubatizwa kwa mwili hakumsaidia mwanadamu. Kumsaidia mwanadamu ni kupata mafundisho kwa mtumishi aliyetumwa na Mungu. Maana mtumishi aliyetumwa na Mungu ndani ya roho yake anakuwa na nguvu ya Mungu, anakuwa na Mungu ndani yake. Anapotoa neno anatoa Mungu ndani yake neno. Mwanadamu unapolipokea unapokea Mungu ndani yako. Kwa Mungu unapopokea ndani yako anakwenda kusafisha na kuyabadilisha maisha yako na kuwa mapya. Ndipo unaitwa unakuwa mpya sasa.
Amina. Mfalme Zumaridi, tuwarudie hawa ambao wanaviandaa hivyo vyeti na kuwaandikisha watu kwamba tayari imebatizwa hapa, Yesu mbinguni anawatambua. Nini ambacho wewe wao unaweza ukawaambia watumishi hao?
Mimi hao watumishi kwa kweli mimi sijui wito wao. Wito wao kama Mungu aliwaita hivyo, mimi sielewi wito wao.
Ndio.
Kwa Mungu awasaidie tu kwa kweli. Mimi napenda tu kusema kwamba Mungu awasaidie na wao wajue kama leo yasema mimi hapa.
Amina.
Na wao wayajue yale yanayoongea hapa, na msikilizaji yasikize kwa makini, kisha utafakari utapata jibu. Pamoja na hao watumishi, mimi naomba tu Mungu Baba aliye ndani yangu Zumaridi awasaidie ili wajue kweli ya ubatizo, wasaidie jamii.
Amina. Wewe ambao unaitazama ZumaridiNews TV, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kama tupendavyo kumuita Simba kabila la Msukuma, ametuyakinishia ubatizo. Tunabatizwa katika roho na sio katika mwili. Pengine una cheti chako ndani. Je, angalia cheti hicho kinakusaidia nini tangu umekiweka kwenye sanduku? Je, wachawi hawakuangii? Vinyamkela na mambo yote ya kishetani hayako juu yako? Na kwa nini unajikuta umerogwa wakati cheti cha ubatizo kiko ndani? Tayari Mungu mbinguni anakutambua. Utaanza kugundua vingi kupitia ambayo Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, amepata kutuyakinishia. Kikubwa ni ukumbusha, ametujuza ubatizo hauna mwisho. Kila siku unapopokea neno unazidi kutakaswa, unazidi kutakaswa, hatimaye unakwenda kuurithi ufalme wa Mungu. Mimi ni Yohana Gervas, ubarikiwe sana Mungu chini ya jua. Bye bye.